Tuwasaidie wale wenye vilabu, wale wanaoendesha hizi shughuli wawe na uwezo mkubwa wa kusimamia yale masharti ya kinga. Watu waepuke namna gani? Hawa ndio wanaopaswa wasaidiwe ili kuwasaidia hawa, na huo ujumbe utawafikia watu wengi
Kuliko?
kuliko kama unazuia. Ukizuia kuna mambo mawili. Kwanza unafifisha uwezo wa watu wa kujipatia mapato, na ambayo kwa mfano kwenye vilabu unakwenda kufunga kilabu cha pombe na watu wanataka kunywa. Hawa wenye kuuza pombe watakwenda kuiuza pombe hiyo kwa siri, watakwenda kwenye vijumba na watawakusanya watu, watakunywa hapo, na ndipo sasa utashangaa mlipuko unakuwa mkubwa wakati wewe jengo lile la klabu cha pombe umefunga. Kwa hiyo mimi nadhani si swala sio pombe ni nzuri au mbaya. Swala hapa ni namna gani tunataka kukabili tatizo la corona na kuwafungia watu wa kilabu bila kuangalia namna ya watapataje hiyo pombe sasa, na huyu anayeuza naye kipato chake kinakuwaje. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona namna gani tunawasaidia hawa wenye vilabu wazingatie zile kanuni za kujikinga na kuepuka maambukizi yanayoweza kutupata kwa kuvunja kanuni za kinga.
Rais amesema nini kuhusu kufanya kazi?
Na mimi naunga mkono. Hata jana rais amesema ni wakati mwingine ni upuuzi kufikiri kwamba watu waache kufanya kazi. Mimi nafikiri watu wafanye kazi, waende wafanye kazi. Na wakifanya kazi, wengine akitoka kwenye kazi yake ya ujenzi, ana kihela chake, anataka kwenda kunywa, anataka kwenda kula chakula mgahawani. Wewe unafunga mgahawa, alafu atafanyaje? Kwa hiyo nadhani naunga mkono rais anavyosema. Kwa kweli watu wafanye kazi na tusiwatie watu hofu ambayo haina sababu, ila tuwaelimishe watu wajue athari ya ugonjwa huu, na tuangalie wale key persons, kama ambavyo sisi viongozi wa dini mnatuhimiza tutumie nafasi zetu katika kuwaelimisha wananchi, lakini tuone hata huko kwenye mitaa kuna watu ambao na wenyewe pia wanasikilizwa na watu hawa, pia tuwajali, tuwatumie watu wenye shughuli zao hizi za biashara hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba niunge mkono kauli ya rais kwamba watu lazima wafanye kazi, na kwa kweli watu waende wafanye kazi, lakini wote tushikamane. Maombi yale ya kitaifa lengo lake ni kuwashikamanisha Watanzania. Sisi wananchi tuna dini, na kwa sababu ni wananchi tuna dini, kwa hiyo tuitumie dini yetu. Dini ni njia mojawapo ya kuwafanya watu wamkumbuke Mungu.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.